Mtazamaji na msikilizaji wa KBC Channel 1, karibu sana ndani ya Gumzo Pevu Jumanne ya leo. Kumbuka kila siku ya Jumanne ni ushirikiano mkubwa wa Radio Taifa na KBC Channel 1, na hii leo basi tutakuwa tunaangazia maswala ya vijana na katiba. Kumbuka Kenya inaadhimisha miaka 15 tangu kuasisiwa kwa katiba ya mwaka 2010. Basi tutakuwa tunazungumzia maswala haya. Kumbuka kuzungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii ambapo tungependa kujua kutoka kwako miaka 15 baadaye, je, matakwa na maswala ya vijana katika katiba yameweza kushughulikiwa ipasavyo? Basi zungumza nasi kupitia KBC Channel 1, mtandao wa Facebook, ama pia mtandao wa X, ama pia @RadioTaifaFM, @DoraManya, @Mwamkondo, na bila shaka hashtag ni Zinga, na mwenzangu upande wa pili wa studio ni Rashid Mwamkondo. Mtazamaji na msikilizaji, tunapopatana hewani katika ushirikiano huu tunaangazia katiba ya mwaka 2010 ambayo ilileta mageuzi kwa kupanua haki za kimsingi katika sura ya 4, ikijumuisha uhuru wa kijamii, kiuchumi na kisiasa, na kuhakikisha kuwa vijana wanapewa heshima, sauti na nafasi ya kushiriki kikamilifu katika uongozi wa taifa hili. Kizazi cha Gen Z kinachotumia mitandao ya kijamii kwa ustadi mkubwa kimekuwa mstari wa mbele kuibua mijadala kuhusu masuala ya haki, uwajibikaji na mwelekeo wa taifa. Na harakati tofauti na vijana siku za hivi majuzi zilionyesha wazi kuwa vijana sio watazamaji tu, bali ni nguvu halisi katika mabadiliko ya taifa hili. Na wakati huo huo, utekelezaji wa haki za kijamii na kiuchumi inashughulikiwa kupitia taasisi kama vile Youth Enterprise Fund Development Fund. Mfuko huu ambao ulianzishwa mwaka 2006 na kuhalalishwa kisheria mwaka 2007 umekuwa chombo muhimu cha kuwawezesha vijana kwa mikopo nafuu, mafunzo na hata biashara, upatikanaji wa masoko na hata miundo misingi. Sasa kupitia mswada wa vijana mwaka 2024, serikali inapendekeza kuanzishwa mfuko mpya wa vijana utakaolenga ubunifu wa miradi ya kujikimu. Kwa masuala haya na mengi yanayohusu vijana na katiba, nina wageni watatu katika studio zetu hii leo kuangazia masuala haya. Kwanza kabisa ninaye Bwana Philip Pande ambaye ni mwanaharakati wa ushirikishwaji wa vijana katika nchi yetu ya Kenya. Karibu sana Bwana Philip Pande.
Asante sana.
Vile vile ninaye waziri wa huduma za vijana, michezo, jinsia na utamaduni katika kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Jacqueline Masicha. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana Dora.
Na hatimaye karibu nami hapa tunaye Bwana Benson Muthendi, mkurugenzi mkuu wa masuala ya Youth Enterprise Development Fund. Karibu katika studio zetu. Songea tu kipaza sauti kidogo, alafu tutakuwa tunaanza kuchapa kazi hapa. Karibuni sana wageni wangu katika studio. Tunaangazia vijana na katiba, na nyote hapa mnaangazia masuala ya vijana katika fani mbalimbali. Hebu tuanze tu kutoka hapa katika mkono wangu wa kushoto, labda kabla tuingie katika mambo ya vijana kikamilifu. Ni mafanikio gani ambayo unasema vijana wa Kenya wamepata kutokana na katiba mwaka 2010, miaka 15 baadaye?
Mwanzo kabisa ni kwamba hii katiba inatambua vijana kwa mara ya kwanza. Katiba ya Kenya inatambua vijana. Ukiangalia katika article 260 ina define vijana ni kina nani na kwa umri, na pia katika article 55 tunaona katiba inapendekeza mambo ambayo yanafaa kufanywa ili kuweza kuendeleza masuala ya vijana
Kwa hivyo unasema kwamba katiba mara hii inatambua vijana kiumri tu ama pia katika masuala mengine?
kabisa. Pia katika masuala, kwa sababu imependekeza baadhi ya mambo ambayo serikali inafaa kutekeleza ili vijana waweze kujiendeleza kimasomo, kibiashara, mambo kama vile kuleta affirmative action ili vijana wasiangaliwe tu kama Wakenya, lakini pia waangaliwe wao wakiwa vijana ni shida gani ambazo wako nazo na zinaweza kutatuliwa kwa njia gani.
Asante. Nije kwako Bwana Philip Pande, wewe ni mwanaharakati, unashughulika sana na masuala ya vijana. Hadi kufikia sasa masuala ya vijana katika katiba yameshughulikiwa ipasavyo?
Naam, asante sana Dora, na niweze kuwasalimu wasikizaji, watazamaji kwamba natumai kwamba mko salama, wenye heri wa afya. Katiba, jinsi mwenzangu alivyosema, ni inatambua vijana na inatambua kiumri. Inasema ile mikakati ama hatua serikali inafaa kupiga ili vijana wanufaike ama wawe pamoja katika kushirikisha na kuendelesha jamii yetu. Ila kumekuwa na changamoto Unapoangalia katika county sana sana, vijana hawajapata nafasi za kazi ama kujumuika ama kufanya kazi kwa pamoja na serikali zao. Unaposikia katika serikali kuu kuna mikakati kama Affirmative Action Funds, kama ile Youth Enterprise Development Fund. Ukifika katika counties unakuta kwamba tunakosa sana nafasi kama hizo. Utakuta kama ni counties chache tu ziko na nafasi ya Affirmative Action Funds ama County Youth Enterprise Funds, vitu kama hivyo. Cha msingi ni kwamba tumeangazia sana manufaa kutoka katika serikali kuu ama serikali ya kati, ama nafasi za kazi ama kujumuishwa katika utendakazi wa nchi, sana sana katika serikali kuu. Lakini tunasahau kwamba tuko pia na pasi na katiba, tuko na County Governments Act ambayo pia inahitaji kwamba vijana wawe wamejumuishwa katika county government structures. Ukiangalia kutoka kwa cabinet ya county kwamba 30% inafaa kuwa ni watu ambao ni kama vijana, kina mama na watu wasio, I mean, watu ambao wako na ulemavu ambao watu kama hao. Unakuta kwamba counties nyingi sana hazizingatii. Pasi na executive, bado kuna chief officers, bado magavana wanahitajika kwamba wanapoteua chief officers pia wazingatie huo huo mtindo, lakini kumekosekana. Sasa leo hii ningependa kwamba tuangazie pia vile counties vinafanya kunufaisha vijana, isipokuwa tu serikali ya kati.
Asante, na umesema vizuri manake tuna waziri kutoka katika kaunti ya Kakamega na ni waziri wa maswala ya vijana, michezo, jinsia na tamaduni, Mheshimiwa Jacqueline Masicha. Naona maswali mengi yatakuwa yanakuja kwako, lakini kwa utangulizi tu, unahisi kwamba kikatiba na kama kaunti maswala ya vijana yameshughulikiwa ipasavyo?
Asante Dora. Katiba ya sasa imejaribu sana kuzingatia masuala ya vijana, na najua in as much as tume make very significant steps, vile wenzangu wamesema changamoto zimekuwa mingi, lakini ukienda kwa undani sana uangalie county government, kuna county government pia ni initiative ya waziri ambaye ako hapo na pia gavana wa hiyo county, ndio upate vijana wanahusishwa sana. Maanake kila county ina programs zake ambazo zinafanya kuhakikisha kwamba vijana wanahusika. So najua maanake nimekuwa kwa caucus ya mawaziri wa counties tofauti, najua kila waziri kuna initiative ambazo wanafanya ili kuhakikisha kwamba vijana wanashughulikiwa ipasavyo. Hata wakati national government inafanya kazi yake, pia county government inafanya kazi yake. Na umesema probably wakati itakuja and we'll be able to highlight the different areas unaona vijana wanahusishwa. Na amesema ukweli, 30% ukienda kwa executive, hata tu kwa employment, hata ukiangalia mambo ya procurement inafaa iguze vijana. Mi nimekuwa advocate wa vijana sana, na ukiangalia, mi nitazungumzia hata kule nimetoka kama Kakamega County, executive ya Kakamega County ina vijana wawili. Mimi ni kijana na kuna mwenzangu pia waziri wa agriculture ambaye ni kijana. Na unajua saizi uchumi unaelekea sana agriculture. Sasa unapata agriculture, agribusiness tunashikana sana na vijana kufanya kazi pamoja ili kuhakikisha kwamba vijana wanahusishwa jinsi ipasavyo katika maswala ya county government, katika maswala ya procurement na employment opportunities.
Kwa mfano katika kaunti ya Kakamega mawaziri ni wangapi?
Mawaziri ni 10.
10, lakini wawili ni vijana.
Yeah. Yes.
Katiba ibara 260 inasema kijana ni wa miaka 18 hadi 35,
35, yeah.
34.
34. Kwa hivyo tano mmesema ni sawa.
Tano bado sawa.
Na kuna wamama pia hapo ndani. Unajua 30% wajasema ni ya vijana peke yao. Kuna pia wanawake hapo ndani.
Okay.
So hii ukiangalia 30% iko sawa.
Naam. Haya, tutakuja hapo baadaye na kabla tuingie labda katika sehemu mbalimbali. Kwa sasa tumeona mwamko katika vijana ambao tunazungumzia katika hii katiba miaka 18, 34, 35, vile katiba inazungumzia article 260 ya katiba. Tumeona vijana na mwamko mpya wa wanaharakati hasa na kusukuma kutafuta haki zao sana sana katika masuala ya uwakilishi. Na tulipoanza ulitaja nafikiri Bwana Pande na vile vile katiba ibara ya 4 ambayo inazungumzia masuala ya haki, sio eh? Unazungumziaje labda mwamko ambao tunaona kwa vijana kwa sasa katika kujaribu kuangazia masuala ya uwakilishi na kutafuta kuangazia mambo yao mbalimbali sana sana kutoka katika viongozi wao? Wanafanya katika njia ambayo inafaa ama viongozi ndio wamefeli, ikabidi vijana sasa watafute sauti ya kujizungumzia?
Kwanza Dora, kabla nisahau, nimpongeze Jacqueline kwa kuteuliwa kuwa waziri wa vijana pale Kakamega. Kabla ya yeye kuwepo hapo kulikuwa na ndugu yangu anaitwa Moffat. Sasa Kakamega ni counties, moja ya counties ambayo imepiga hatua sana kuwajumuisha vijana. Sawa na kaunti ya Tharaka Nithi, kuna pale waziri kijana anaitwa Maureen ambaye alisoma nyuma yangu katika chuo kikuu. Counties chache sana, kaunti ya Murang'a ambao kuna Jay-Z deputy governor na anafanya kazi vilivyo. Vijana wameonyesha kwamba wakipewa nafasi wanaweza weka mabadiliko. Siku nyingi sana tunaonekana kama wanaharakati ama wapinduzi. Sio hivyo. Ukiangalia mwaka uliopita sana sana imeangaziwa sana ile tunaita June 25th, maandamano. Kabla ya hapo maandamano mwaka. Niseme kwamba vijana wanapokosa kujumuishwa ama kuhusishwa, wanakuwa na shida ama changamoto ambazo wanataka wasonge mbele, wapige hatua kwa mambo kadha wa kadha, masomo, kiuchumi, kupata kazi, kujiendeleza tu. Tumekumbuka sana Article 1 na Article 2 na tumeitumia sana katika msimu kutoka mwaka jana hadi leo, lakini ningependa kuwahimiza tena vijana, kuna njia mbadala, kuna njia nyingi sana kujumuika ama kutoa maoni yetu ama kujihusisha katika utendakazi wa serikali. Sio kwamba maandamano ni jambo mbaya ama imepigwa marufuku kikatiba. Imepeana nafasi kwamba tunaweza kaandamana, lakini kabla tufike maandamano kuna kuzungumza, kuna nafasi ya kujiwasilisha ama kutekeleza hoja kutumia petitions ama hata kutumia opinion papers ama kuandikia gavana ama kuandikia serikali, ili kwamba maoni yetu ama fikra zetu zifikie wale waliko katika nafasi za kusaidia vijana ama kuendesha kazi za serikali. Siku nyingi nadhani kwamba pia serikali inaona vijana kwamba si watu tu wa kuwa organized ama kusaidia katika njia ile inayofaa. So tunajaribu sana kufunga mlango ama milango zetu tuzifunge, tubaki ndani na vijana wakuwe wakipiga kelele pale nje. Tumeona kwamba haifai pia. Ile jambo ambayo itatusaidia kupiga hatua ni kufanya ile mambo Gavana Barasa amefanya, kufanya ile mambo Rais William Ruto amefanya. Tumeona juzi amemteua katibu mkuu katika wizara ya vijana, kijana anaitwa Fikirini Jacobs, ambao pia ameonyesha unajua uwezo wa kufanya kazi. Ameleta mabadiliko katika ile State Department ambao kitambo kidogo tulikuwa tunaona inadidimia ama inafifia. Siku hizi tunaona kwamba nyota inasikika, Mikakati tofauti tofauti ya serikali inasikika. So
Kwa hivyo kwa kulingana nayo kwamba serikali inafanya jitihada za kutosha kuhakikisha kwamba vijana wanashirikishwa ipasavyo katika maendeleo.
hatuwezi sema kutosha, lakini imepiga hatua katika kujumuisha vijana ama kufungua nafasi.
Ndio.
Kama kule kuteua kijana kuwa katibu katika wizara ya vijana, inaonyesha kwamba tunaanza kusikiza mambo ya vijana. Kuona magavana wachache wanaanza kuita vijana wakae katika cabinet zao ni kuona kwamba tunapiga hatua. Lakini kuna nafasi kubwa sana ya kujumuisha vijana. Mwenzetu waziri ametukumbusha kwamba hii 30% tu ni si ya vijana peke yao, lakini na pia kuhusu akina mama na watu ambao wanaishi na ulemavu. Mojawapo mambo ambayo ningependa sana izingatiwe katika tukiwa na mambo ya kuzungumzia kubadilisha katiba ni kwamba tuseme ikiwa ni 30%, iwe 30% ya kina mama peke yao, iwe 30% ya vijana peke yao, ili kwamba tufungue nafasi na tuweze kupeana nafasi tosha kwa vijana na kina mama, ili nafasi tatu katika niseme baraza la mawaziri katika counties isikuwe kwamba ndio inagawiwa kina mama na vijana
Okay. Kwa hivyo unasema kwamba ipo haja ya marekebisho ya katiba kujumuisha vijana zaidi?
kabisa, na tuifanye sasa.
Kama si sasa wanasema, walikuwa wanasema ni sasa hivi.
Sasa hivi.
Na nilikuwa najaribu kuangalia katiba, nafikiri ibara ya 97, 98 kuzungumzia masuala ya uwakilishi. Nilikuwa naona ukiangalia katika kwa mfano bunge la seneti, bunge la kitaifa, kama bunge la seneti vijana wanapatiwa nafasi mbili, ukiangalia katika bunge pia la taifa vile vile. Kwa hivyo uwakilishi wa vijana unaonekana kidogo, unasema unahitajika kupigwa jeki kiasi.
Yeah.
Lakini wacha nije kwako Bwana Benson Muthendi, wewe mkurugenzi wa masuala haya ambayo vijana wanataka kusikia sana, Youth Enterprise Development Fund. Katiba imezungumza vizuri kile ambacho vijana wanafaa pia kushughulikiwa. Ulitaja Article 55. Kuna mambo kama manne ambayo kuna masuala ya ajira.
Yes. Ya ajira, masuala ya elimu na masuala ya kibiashara, ya entrepreneurship.
Ndio. Ndio. Na sasa ninyi kama Youth Enterprise Development Fund, kwa sasa mmefika wapi katika kuhakikisha kwamba vijana wanafikia haki zao kikatiba kwa mujibu wa ibara ile ya 55 katika katiba, yale masuala ambayo umeyataja?
Mwanzo kabisa niseme katika Youth Enterprise Fund tunastawisha biashara za vijana kwa njia ya kutoa mafunzo ya kibiashara, kwa njia ya kutoa mikopo ya kibiashara, kwa njia ya kuwasaidia vijana kufikia soko na bidhaa zao. Na pia hivi karibuni tunatoa mikopo kwa vijana ambao wanapata ajira katika nchi za ng'ambo na labda huna hela za kupata passport, visa, nauli ya ndege na kadhalika. Na niseme jambo moja ambalo tumezingatia sana ni kuwahusisha vijana katika kutengeneza ile mipango yetu, hivi kwamba kama tunafanya new loan products, tunaketi na vijana, tunawahusisha, wanatoa maoni yao, hivi ndivyo tunataka, ndio tuhakikishe kwamba what we are doing is in the interest of the aspirations of our young people. Jambo lingine ambalo tumefanya na ambalo ni muhimu sana, hii katiba mpya inafanya emphasis sana maneno ya access to information. Ni kuhakikisha kwamba tumefungua njia zote za kuhakikisha vijana wanapata information, kwa sababu bila kupata information unapata sasa vijana hawashiriki katika hii mipango ya serikali. So kwa hivyo one of the things we have ensured in access to information, hivi kwamba officers wetu wanatembea kila mahali, kwa makanisa, kwa misikiti, ili kuzungumza na vijana, kusikiza maoni yao, kujibu maswali yao. Ndio tukihamasisha vijana wataweza kushiriki kwa yale ambayo tunamfanya. Na niseme tumepiga hatua kubwa kwa sababu tangu Youth Enterprise Fund ianzishwe tumeweza kutoa mikopo ya bilioni 18, fedha ambazo zimefikia vijana milioni 2.3. Na pia tumetoa mafunzo ya kibiashara kwa vijana kama milioni 2. Na huu mpango ambao tumeanzisha juzi wa kufadhili vijana ambao wanapata ajira katika nchi za ng'ambo, mwezi wa 7 na mwezi wa 8 pekee tumetoa mikopo ya shilingi milioni 200 kwa vijana 2,000 ambao wamepata kazi katika nchi za ng'ambo. So kwa hivyo tuseme tunapiga hatua, lakini youth empowerment is not a destination. It is a journey and it's a process. Ni mambo ambayo tunaendelea tukiimprove pole pole.
Na I'm sure we'll be there.
Maanake mojawapo ya changamoto hapa nchini ni ukosefu wa ajira na nafasi za ajira kwa vijana. Kwa hivyo unazungumzia masuala ya youth empowerment, mmetoa hela, huwa mnafuatilizia kuhakikisha kwamba zile pesa mmetoa vijana wamewekeza katika biashara ipasavyo, ama mkishatoa pesa ni hivyo? Maanake pia kuna kule kutoa pesa tu ndio mmefanya mafunzo, lakini mnafuatilia kuona kwamba wanajengeka na kuimarika kiuchumi kama vile katiba inavyohitaji.
Kwa bahati nzuri fedha yetu ni mkopo, sio grant. Na kwa sababu ni mkopo ni lazima ufuatilie. So huwa tunafuatilia, na ndio kama wako na changamoto kidogo kidogo hapa, tunaketi nao, tunaweza kuwasaidia. Kuna wengine ambao huchukua mkopo pia na biashara inaenda chini kabisa. Sasa mnaketi naye unamuuliza, je, tukikuongeza mkopo kidogo utaweza kuinua biashara yako? Then we do restructuring na tunaweza kusaidiana nao. Kwa hivyo tunafuatilia. Kuna wengine ambao labda shida zao hata sio fedha, ni ako na products, lakini kufikisha hizo products kwa soko ndio shida. So we try and build their capacity, we try and support them market, we try and monitor na we give them business counseling. Pia kuna maneno ya mentorship ambayo tunafanya, kwa sababu mfumo wetu wa elimu hapo mbeleni haukuwa unazingatia sana maneno ya biashara, maneno ya employment. Kwa hivyo ulipata mtu ametoka shule anataka kuanzisha biashara, lakini he has no knowledge, he has no skills on how to start and run a business. Lakini you see now in our current education system now, kuna a lot of emphasis ya entrepreneurship, hata ukiangalia hata tertiary level. So we are trying a lot kufanya mentorship. Tunaunganisha vijana na watu ambao wako na hiyo tajriba ya biashara, ambao kijana kama labda ako na changamoto hapa na pale, ako na mtu ambaye anaweza kuwa anaongea naye, unaenda unamwambia sasa hapa nimekwama kidogo, from your experience guide me on how I can be able to move forward.
Naam.
So it's a wholesome package.
Naam.
Thank you.
Shikilia pale, tutakuwa tunaendeleza hayo zaidi. Wacha nije kwako Mheshimiwa Jacqueline Masicha, katika masuala ya huduma za vijana pale katika kaunti. Kuna mambo ya michezo, kuna swala la jinsia na kuna swala la utamaduni katika vile vitengo ambavyo unashughulikia. Labda katika kiwango cha kaunti, na tukitumia mfano wa kaunti ya Kakamega, kaunti zinafanya vipi kuhakikisha kwamba vijana wana nafasi na wanawakilishwa ipasavyo, sana sana hatimaye wawe na tuseme kitu mfukoni, uchumi wao pia ukaweze kuimarika? Maana kuna nafasi ya michezo, kuna tamaduni na hizo nafasi ambazo nimeweza kutaja.
Katika kaunti ya Kakamega, ukikuja kwa michezo sisi huwa na Governors Cup. Governors Cup ni mchezo tunafanya hata wakati huu tunataka kuanza wakati wa Oktoba, na inachukua teams kutoka ward level. Unajua county ndio iko tu na structures zenye inaweza ikakusaidia ufikie mwananchi pale chini. Ndio maanake wakati mwingine unaona pia national government inakuja ifanye kazi na county. So si tunatoa vijana from ward level to sub county, then eventually wanakuja up to county level, wanacheza. Last year walicheza soka peke yake, but wakati huu gavana amepeana direction, anasema manake si vijana wote wanacheza soka peke yake. Kuna wengine Kakamega ukiangalia we are Cathedral of Sports. So utaona pia kuna wale ambao wanataka rugby hapo. Alafu pia last time hatukushirikisha PWDs, na pia kuna vijana PWDs ambao tuseme wanacheza volleyball. So wakati huu pia tunahakikisha kwamba wanawekwa ndani au vijana. Scouting ufanywe ya talents hapo, unapata wanakuja, wanakuwa picked, na pia gavana hupeana cash awards to the winning teams kutoka ward level hadi county level.
Kwa hivyo hawachezi tu akimaliza alafu ndio hivyo wanapewa cash.
Hapana wachezi.
Unajua tangu rais apeana Harambee Stars pesa katika mashindano ya CHAN, sasa inakuwa katika kila kiwango watu wanataka kuona what is the price.
Yeah, hata sisi Kakamega County cash awards hupeanwa ili in as much as wanataka kugawa vijana, pia kuna probably programs zenye pia hiyo timu inaweza ikaenda iendelee kurun. Na pia saizi mpango ambayo iko ni tunataka kuhakikisha pia tunaweka sports academy, tunahakikisha kwamba hao vijana tunaweza kumonitor. Manake hata ukiangalia michezo ambayo imechezwa juzi Kakamega County ya Fiesa, vijana wanacheza vizuri sana. Nitumie tu timu za Kakamega County, Msingu ilicheza vizuri, una Bishop Njenga, Butere Girls, Butere Boys, kuna talent hapo. Lakini Swali huwa hizi talent hupotelea wapi? Hizi talent hupotelea wapi? Sasa sisi mikakati yetu ni kuensure kwamba we have a sports academy where we are able to monitor these talents. Unapata kuna msichana mdogo pia alikimbia akapata gold East Africa, lakini from there unapata walidisappear tu. So we want to ensure that we monitor that through sports. Pia kwa county government ya Kakamega tuna inaitwa County Youth and Women Empowerment Program, ambayo ni program yenye inaajiri 3000 young people and women, na ni program ambayo wanafanya kile after every 2 years, then tunachukua wengine. Hiyo ni ku have impact, maanake kila wakati nikikuchukua tu wewe na kuna vijana wengi hawana kazi, unapata tutakuwa na shida. So kuna vijana ambao tunaajiri, tunakisha tunachukua 1800 youth, 1200 women. Na tunawapatia kazi, wanasaidia, maanake kuna kazi nyingi sana unapata inahitajika kufanywa kuhakikisha maybe probably the environment is clean. So tuna engage vijana tuhakikishe tu kwamba wanapata something. Alafu kuna pia social grants. Social grants hiyo youth enterprise wakipeana loan, si tunahakikisha tunawapea grant. Si hata tunaweza tukakupea grant, tukupatie mafunzo, wakati business yako itaendelea kukua, hatutakupea grant ingine hapo. Sasa utaenda uchukue loan, na tumekuwa tukifanya kazi na Youth Enterprise Fund vizuri sana. So Kakamega County tunahakikisha kwamba, na gavana alisema vijana ndio wanaelewa mambo ya vijana. Sasa akasema vijana ndio tutaendelea kufanya kazi pamoja ili tuhakikishe kwamba needs zetu they are well catered for.
Kuna jambo ambalo umetaja na nafurahi umenijibu, maanake nilikuwa nikuulize baada ya hizi talanta ni nyingi, vipi mnawasaidia hao vijana hata labda kuingia katika national teams, kuna international? Umezungumzia masuala ya sports academy, lakini kuna kitu ambacho pia umetaja kwamba mnawahusisha vijana, mnawaajiri pia mambo ya usafi, na hapo ndio vijana huwa na waswali wengi huhisi ya kwamba mara nyingi tukizungumzia vijana kazi zao ni za mkono, vijana wa okote takataka, vijana wakisha kwamba kuna usafi, lakini japo katika kazi zile ambazo za afisi vijana wanakuwa wachache.
Dora, mimi nitakujibu hilo swali kabla uendelee. Hata wewe pale ambapo umeketi unajua kuna skilled, kuna semi skilled na kuna unskilled. Wale ambao tuseme hawana skill, na pia nashukuru manake Nyota program inakuja pia ili iweze kuweza kuwasaidia. Kama una skill tunakupea, manake hiyo program inasaidia sasa, unapata ni wamama na hawa vijana ambao hawana skill. Hawa vijana ambao hawana skill, program yetu inasema kwamba mchana from morning hours wako kazini, then in the afternoon wako kwa polytechnics wana acquire skill. Hao ndo tuna target sana sana hapo. Lakini pia kuna kijana ambaye anakuambia mimi kama bado natafuta kazi, hata nikipewa hii kazi, maanake bado hawa elders ndio tuambie vijana wanachagua kazi. Lakini vijana wenyewe hawana shida ukiwapea kazi, lakini elder mwenyewe ndiye anaanza kuambia mbona umepewa hiyo, lakini vijana wenyewe wanakuambia mimi I want something that can sustain me in the meantime, so unawapatia kazi. Lakini pia hizi nafasi zingine zikitolewa, unapata vijana wakiapply wanapata. Ni ile tu tunataka kuhakikisha kwamba vijana they also package themselves well, manake tumekuwa na shida sana unapata wewe una apply tu kazi. Nimekuwa nikiambia vijana kama Kakamega County, kuna hata program tunahakikisha kwamba tunafanya training ya soft skills. Unapata wewe ulitoka shule, umekuwa ukiapply kazi, it's 10 years, hakuna mtu hajai kuita. Hujajua kwamba CV yako hata haiko ATS compliant. Ikiwekwa tu popote kwa system inakuwa rejected. Manake hujajua kutengeneza an ATS compliant CV.
Okay.
So Kakamega County tunahakikisha kwamba tunataka kuwafanyia training so that na ukienda hata saizi Brighter Monday ama uende Fuzu ama uende wapi, utengenezewe CV ATS compliant, utalipa between 3500 and 4000.
Naam.
Lakini kama county government ya Kakamega sisi tunawaletea tu skill, tuna train vijana wetu bure ili Wasikuwe na hiyo shida ya kujipata kwa database.
Aya, shikilia pale msikilizaji na mtazamaji, kumbuka tunazungumzia masuala ya vijana na katiba. Iwapo unajiunga nasi kwa sasa, tembelea mitandao yetu ya kijamii kwenye Facebook KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, ama pia KBC Channel 1. Pia tutag kupitia mitandao ya X at KBC Channel 1, at Radio Taifa FM, at Dora Manya, at Mwamkondo. Hebu tupatie kauli zako kuhusiana na vijana kuhusishwa kikamilifu katika miradi pia maendeleo, na kama matakwa yao yameshughulikiwa ipasavyo kwa mujibu wa katiba wa mwaka 2010, miaka 15 baadaye. Nakumbuka ni hivi tu majuzi rais alitangaza kwamba sasa tutakuwa na Katiba Day kila tarehe 27 ya Agosti kila mwaka. Tukiendelea na mjadala wetu hapa, nije kwako Bwana Philip Pande. Mengi tumezungumzia katika viwango vya kaunti, na najua mnazungumza na vijana katika viwango mbalimbali kaunti na vile vile viwango vya kitaifa. Na ulitaja hapo mwanzoni kwamba unafurahia kwamba pia serikali kuu inajumuisha vijana. Swali ni je, wanapojumuishwa haswa wanawakilisha vijana wenzao ipasavyo? Manake utasikiza ukizungumza na vijana pia pale mtaani, na hivi majuzi wengi walikuwa wanataka ile tunasema ku recall MPs, ikawa kwamba IEBC wanasema sheria ile ya recall bado haiko wazi, manake kwa mujibu wa katiba 104 katika katiba kuna nafasi ya recall, lakini haijawekwa mikakati ipasavyo. Je, wanapochaguliwa wanawakilisha vijana wenzao ipasavyo? Wanatekeleza majukumu inavyofaa?
Naam, Dora, vile nilivyokueleza mwanzo ni kwamba wale vijana ambao wamepewa nafasi za kazi wameonyesha uwezo wa ku represent vijana na kuleta mabadiliko. Sana sana tunasema vijana ni wavumbuzi, kutumia teknolojia, kutumia njia za kisasa kusaidia serikali ama hata kuweka wazi mambo kwamba tuweze kusambaza ujumbe iwafikie vijana pale chini. Ile threshold ya representation ya vijana katika bunge, katika cabinet, katika hizi zote tunasema ni kidogo sana. Ukiangalia katiba ulivyotaja Senate, bunge la Senate, tuko na vijana wawili, mmoja ya kike, mmoja ya kiume, na mambo kuisha. Iweje kwamba watu wawili katika taifa nzima wataweza kuwakilisha masuala ya vijana kutoka sehemu zote za Kenya? Ingekuwa kwamba katika bunge la Senate vile tulivyokuwa na akina mama katika National Assembly, tuko na 47 seats ambazo zimewekwa wazi kwamba hizi ni za kina mama, basi tuwezeshe kupandisha hiyo threshold kwamba vijana pia tunaweza kuwa na 47 waweze kuwakilisha vijana. Wale wachache ambao wamepewa kazi, nitakupea mfano mzuri kwa naibu gavana anaitwa Stephen pale Murang'a. Kila siku unapoangalia ile tunaita timeline ama DM, unapata kwamba ile mikakati ama kazi ya serikali ameitangaza katika WhatsApp profile yake ama social media ama kila mahali. Iwapo kuna peanwa basari leo, utapata ujumbe kutoka kwake mtu wa kwanza. Ni nini vijana sana wanahitaji kupata nafasi za ajira, kupata nafasi za kujiendeleza katika njia ya kiuchumi? Ni information, kwamba tusambaze ujumbe, tupeane communication pale grassroots, watu wapate. So unakuta kwamba inakuwa rahisi sana vijana wanapokuwa katika hizi nafasi za uongozi, wao ni watu wa kwanza kutegemewa na kuangaliliwa sana na vijana, na wanapata ile information at the right time, wanaweza kuapply kazi, wanaweza kuapply scholarships na zile opportunities zinapatikana. So mi sina shida na vijana ambao wamepewa nafasi za kazi ama ambao wamechaguliwa kufanya kazi yao, wameifanya katika kadri ya uwezo wao, lakini kunao pia wale ambao lazima tuwaite na tuwakanye kwamba sivyo ndivyo tunataka sisi vijana tuwakilishwe. Unakuta mtu ni mbunge lakini mienendo yake si ya mbunge, hatuwakilishi vizuri kama vijana. So unakuta wazee kama ndugu yangu hapa wanasema kwamba iwapo tutapea nafasi tena, sioni kama mtatusaidia kwa vile mtaleta mtu kama mbunge fulani anatoka katika jimbo la Kakamega sitamtaja jina, but kunao ambao wamefanya kazi na wamefanya kazi kwa bidii. Tumeona mtu ametoka katika nomination, amechaguliwa seneti, amechaguliwa sasa gavana. Nipeane mfano kwa Mheshimiwa Gavana Sakaja. Amepanda hivyo vyeo kulingana na ile kazi ambayo ameweka, ile juhudi ambayo ameweka. Tuangalie watu kama sasa, ukiangalia bunge unakuta elected member Millie Odhiambo alianza kama nominated member of National Assembly, niseme kama mara mbili, amechaguliwa mara mbili ama mara tatu. Inaonyesha kwamba ni ile juhudi ama jitihada ameweka kama kijana alivyokuwa kijana hadi sasa amefika, tunamwona kama mama. Kuna mfano mingi sana za vijana ambao wamefanya kazi, wamefanya jitihada, wamepanda pale. Na ni siku zote napenda kuwakumbusha Wakenya kwamba kabla Vision 2030 tulikuwa na ile ilikuwa inaitwa Sessional Paper 10, ilitengenezwa na vijana watatu. Alikuwepo marehemu Tom Mboya, alikuwepo marehemu Rais Mwai Kibaki, alikuwepo walikuwa wamesaidiwa na Obama Senior pale. Hiyo imetumika kama the planning document ya nchi ama taifa letu kwa miaka kama 40 kabla tukue na Vision 2030. Iwe kwamba vijana wanapopewa ufadhili na wanapewa nafasi na wanapewa ile political goodwill na backing, wanaweza kubadilisha taifa. Itatushangaza sisi sote. Na tumeona popote tunapokuwa na vijana katika nafasi ya kazi, katika uongozi, kuna ile tunaita vibe ama tofauti kubwa unaonekana.
Na hapo kwa vibe ndio nilikuwa nataka kuja, manake licha ya kwamba tunazungumzia sana ni kama mambo sana na wakilishi katika mambo ya siasa na kadhalika, lakini kuna kazi hizi ambazo nilikuwa nauliza waziri mambo ya afisini, na kumekuwa lalama kwamba au vijana wetu wa Gen Z, mtu ametoka kwa mfano shule amepata kazi, lakini hata ile tunasema office etiquette, tabia za pale afisini, kwa mfano anavyovalia, hawezi kuambiwa chochote, anataka tu kusikiliza mziki, anakuja afisini wakati ambapo ambao anataka yeye mwenyewe.
Yes.
Kando na hayo mambo mengine ambayo tunazungumzia, lakini pia kwa upande wenu ni vipi mnahakikisha ya kwamba vijana wanafunzwa na wanatayarishwa ipasavyo vile vile katika hizi kazi ambazo wanalilia kuzipata? Manake wengi wanapata na wanapoteza kwa sababu ya kukosa zile tabia ambazo zinahitajika katika sehemu za kazi.
Nashukuru kwamba umeuliza hilo swali, na waziri hapa ametaja kwamba kaunti ya Kakamega inapiga hatua kufanya vijana kuwa na soft skills ama kuwasaidia kuwa wawe tayari kupata kazi ama kuapply zile kazi ambazo itakuwa rahisi kwao kupata. Pasi kuwa mshauri wa vijana ama mwanaharakati vile unavyoniita. Mimi naendesha kazi katika kampuni inaitwa Corporate Career Academy. Juhudi yetu kubwa ni kufanya ile tunasema vijana kuwa na employability skills, kwamba tutayarishe vijana kutoka vyuo kwa hiyo harakati ya transition kwenda katika soko ama kutafuta kazi, ni mambo yapi ambayo wanahitajika kujua, ni jinsi gani anafaa kujiwakilisha kama kijana. Huwezi toka shule ama chuo bila CV. Huwezi kuwa unatafuta kazi na ufanye applications kila siku, na unapofanya applications sio ile cover letter ulitumia juzi kwa kazi fulani ndivyo bado una recycle na unatumia leo na unatumia kesho kwa kazi tofauti tofauti.
Naam.
Kwamba employability skills imekuwa jambo kubwa sana inazungumziwa. Ukiangalia katika Afrika Mashariki, kuna ripoti inasema kwamba, na ilifanywa na Inter-University Council, kwamba 55% ya vijana ambao wanatoka vyuo hawako tayari kuchukua kazi katika industry. Kwa nini? Wamekosa very basic skills, soft skills, people skills.
Kwa hivyo kuna gap.
Kuna gap kubwa sana. So hiyo gap ndo kuanzia mwaka 2022 tumekuwa annually tunafanya ile inaitwa kongamano kuu katika Afrika Mashariki. Inaleta pamoja vyuo vikuu, inaleta TVETs, inaleta serikali, inaleta wawekezaji, inaleta vijana wenyewe. Tuzungumzie mambo ambayo tunasema kwamba ni gaps ambazo tunafaa kuziseal ili vijana wakuwe na transition ile rahisi kutoka training to industry ama campus to career.
Asante.
Labda nichangie hapo kidogo.
Shikilia pale tu kidogo na kwa dakika moja, manake pia tunajiandaa kupokea simu mbili tatu upande wa pili wa studio kwa dakika moja tu.
Nilikuwa nataka kusema kwamba nitetee vijana kwamba vijana wanafanya kazi mzuri sana. Kuna hii program ya internship ya serikali and every year tunapokea vijana wengi sana ambao wanakuja kule kwetu kazini kufanya kazi nasi.
Our vijana, their orientation is a little bit different, but it's us to see how we accommodate them and how we mentor them. We should not blame them. So wakija kule kazini, they do a good job. Of course, utapata maybe they interact a lot with technology, hawana hizo people skills, but it's upon us to take that responsibility, to guide them, to mentor them, and to orient them to what they're supposed to do. So we take that as a responsibility. Yes.
Asante. Naona waziri anataka kusema dakika moja tu tukimbie upande wa pili wa studio, manake pia katika kaunti kwa sasa na of course katika viwango vya constituency nafikiri utakuta kwamba kuna angalau kituo cha TVET ambacho wanaangazia sana masuala ya skills, wanasema hands on. Lakini pia swali linajitokeza baada ya wengi kupata hizo skills, kuna ndio kujifungulia kazi, hapo ndo wanaingia wao katika kuwezesha vijana labda kupata zile grants na vile vile loan wakaweza kufanya shughuli nzima. Lakini pia kuna wale wanasema wakitoka hapo wengine hawajui waende wapi. Kuna kitu nataka kutaja.
Nilikuwa nimezungumzia nikasema kitu ya kwanza kama kijana ukitoka university ama college, wherever you are, inakuwa packaging. Hata wewe ukitaka kuongelesha intern akiwa amekuja ama ni mwanafunzi amekuja attachment, asipokuwa na hiyo willingness na hiyo kujipackage, atatoka hapo akiwa hivyo. Lakini haimaanishi tunachoka, conversation zinaendelea. That's why unapata tunaika hizo training. Wakati mwingine unaita hiyo training na hawataki kukuja training, lakini manake ni vijana wenzetu, we keep pushing. Na tunasema mimi nini yangu kuwa moja, mimi husema nikiita watu 100 na out of the 100 10 get something, I've made an impact. So najua ni vijana watasema si ni wagumu sana, labda manake we can also express ourselves, that's why wanasema we are radicals, juu activist na nini, but it is all about kuwa willing.
Kuwa willing. Shikilia point pale, naambiwa tu upande wa pili kidogo tupokee simu mbili tatu. Ningependa mvalie hivi ndio mpate kusikia maswali ya sio wanafunzi bali ya wananchi, alafu tuweze kukamilisha kwa ufupi sana. Upande wa pili wa studio, Rashid.
Naam, halo Zinga. Amekata, lakini bado msikilizaji unaweza kuja hewani 0700176699 kwa haraka upesi. Msikilizaji, swali lako ni gani kwa wageni ambao wako ndani ya studio? Halo Zinga. Halo Zinga.
Hello, Radio Taifa. Hello, Radio Taifa.
Unasikika vizuri ndugu, uliza swali lako.
Basi mimi nauliza hivi, habari yako?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Patrick Mayavi nikiwa hapa Bungoma County.
Haya, uliza swali lako.
Swali langu upande wa vijana, vijana sijui mnawaongoza namna gani? Patrick.
Okay.
Asante, tuchukue swali jingine. Halo Zinga.
Pastor Jackson Hamasi Kisikelo nalo nikiwa hapa Nakuru na mzaliwa wa hapa Malaba, Kakamega County.
Swali lako.
Ningependa kuuliza swali, wakati wanachukua vijana wanachukua wakiangalia masabu county au wanachukua tu sehemu moja?
Asante. Simu ya mwisho. Halo Zinga.
Halo, Mwamkondo, ujambo?
Yes.
Halo.
Unasikika, uliza swali ndugu Ongege.
Huyu naongege, nikipenda kuuliza swali moja tu kwa hawa wataalamu.
Naam.
Unakuta ya kwamba vijana wazee wamekatalia ofisini, wamefikisha umri wa kuritaya, lakini upande wako ofisini. Na vijana wamesoma, wako na macertificate, wako na madigrii ambao wanaweza kufanya hizo kazi. Mbona hawa wazee hawawezi kuwachia vijana nao wafanyako kwa hiyo kazi?
Haya, mwingine huyu. Halo Zinga.
Halo Zinga, halo Zinga.
Yes.
Mwenyewe ni Kulumba mwenyewe kutoka Nguni Mwingi.
Haya, swali lako. Uliza swali. Haya, huyu nafikiri amependezewa na Dora kwenye TV. Dora, kwako.
Shukran Rashid kutoka upande wa pili wa studio zetu. Na wageni wetu tumesikia baadhi ya maswali. Kabla sijahusisha pia, naangalia katika mitandao kuna mmoja anaitwa Philip Msungu anasema katiba na vijana, vijana wamefaidika na katiba ya sasa kweli kweli. Anasema hasa serikali inawakumbatia sana na kuwaenzi vijana, tena sauti yao inasikizwa. Anasema katika maswala mojawapo anasema ni elimu, serikali imesikiliza sana vijana. Alafu yupo anaitwa nani huyu?
Nitazifungua niangalie baadaye anasema namna gani. Jumbe zangu zinapotea kidogo, lakini tutarejea pale. Kuna yale yamejitokeza kama mawili matatu hapa, na nafikiri nitaanza nawe mheshimiwa kutoka upande wa Youth Enterprise Development Fund. Ikizingatiwa pia kwamba kupitia mswada wa vijana wa mwaka 2024 serikali inapendekeza kubadilisha Youth Enterprise Development Fund na kuanzisha mfuko mpya wa vijana. Tayari ameuliza hapo swali, mnazingatia nini? Je, ni county, sub county ndo vijana wakaweza kupata hiyo mikopo kutoka kwenu?
Sisi tukitoa mikopo hatuangalii county ama sub county, tunaangalia yule kijana binafsi, kwamba kuna kijana ambaye anataka mkopo. You apply as an individual, it is irrespective of where you come from. Lakini pia kuna mikakati ambayo tunaweka, of course tukiangalia sub county na county, kuhakikisha kwamba vijana ambao wanapata mikopo hawajatoka eneo moja. Tunahakikisha tumehamasisha vijana katika pande zote, na you apply as an individual, whether or not other people have applied or not from your sub county, you have a right as an individual for that loan. Na lakini tuko na maofficers katika counties na sub counties ambao wanafanya kazi na vijana kule mashinani, na ambao kama jinsi waziri alivyosema katika kaunti ya Kakamega anafanya kazi kwa karibu sana na maofisa wetu. Yes.
Na haya mapendekezo ambayo yanawasilishwa kupitia mswada wa vijana mwaka 2024 yataleta mabadiliko yepi katika hii fund ambayo mnatoa kwa vijana, na ikizingatiwa pia kwamba serikali kwa sasa inajaribu mbinu mbalimbali, kuna Nyota program ambayo imejitokeza na mambo tunatarajia nini kuboreka kwa hii fund ama mabadiliko ni ya nini haswa?
Hasa kile serikali inajaribu kufanya ni reducing costs of doing things, eh? Trying to see how do we create efficiency, ili kile kitita kiwe kikubwa na kiwe ile fedha ambayo tunatumia kutoa mikopo ni fedha kidogo. Ile, the expenses, the expenditure is low but the output is big. Lakini haya ni maneno ambayo yanaendelea, ni mjadala ambao bado haujawekwa kwa public for participation, na natumai wakati ukifika kila mtu ataweza kutoa maoni yake.
Naam, Bwana Pande na mheshimiwa, labda kwa kila mtu kwa dakika moja tu, ili swala la ningependa sana ulijibu, lakini wacha nikuhepe kidogo, kwamba wanasema wazee wamekatalia afisini, hawataki kuachia vijana nafasi. Ninyi ndio champions wa masuala ya vijana, mnasemaje kuhusu hilo?
Ni kweli Dora kwamba kuna zile nafasi za kazi si rahisi sana kupata kijana amefikia, na changamoto iliyoko ni kwamba kuna wakati umri wa kustaafu ulikuwa miaka 55, tukapandisha 60. Ningependekeza kwamba tunapoanza kuzungumzia mabadiliko ya katiba tubadilishe miaka ya kustaafu kushuka kutoka 60 hadi hata 50. Nasema hivi kwa nini? Wale ambao wako katika umri wa 60 kwenda juu ni asilimia chini ya 5, about 3.6% peke yake ya population ya Kenya. Unakuta kwamba basi mtu anapokuwa katika nafasi ya kazi hadi 60 years, hii miaka 10, miaka 5 ambao labda tunge donate kwa vijana waanze kufanya kujitayarisha ama kujinufaisha, kujenga jamii yao, inapotea. Na tunajua kwamba asilimia zaidi ya 80 ya population yetu ya Kenya ni vijana. Mbona tusishushe miaka ya kustaafu?
Lakini vijana pia wakumbuke ujana ni moshi na watakuja kuzeeka pia, na hawa ambao tunataka waondoke pia ni wazazi wetu.
Ni sawa, hata mimi nitazeeka na mimi na retire kutoka kijana hivi karibuni, lakini changamoto zile ziliko zitazidi kuwa hata nyingi zaidi. Tunasema compounding youth issues. So hiyo miaka ya kustaafu ikuwe 50.
Naam. Waziri, unasemaje kwa dakika moja? Manake nataka niwapatie nafasi kila mtu tumalizie mjadala katika swala hili la
Ningependa kusema hivi, unajua mimi ni kijana na mimi nimeaccommodate sana watu elderly, manake unajua tukiwa kijana wakati mwingine unahitaji the wisdom of the aged kufanya kazi yako, kutekeleza, manake wako na experience, kuna vitu ambavyo wanajua ambazo haujui.
palipo na wazee hapa haribiki neno.
So lakini ningependa tu kuambia hapa mwenzangu kwamba unajua ukisema unataka kuleta miaka chini hadi 50 years, kumbuka kuna vijana wenzetu wamekosa kazi. Unapata huyu mtu anaajiriwa kazi akiwa 40 years. Mtu unataka afanye kazi 10 years na ile mimi kitu ninge insist ni kwamba national government na pia county governments, I think watake initiatives za ku create more industries zi create jobs. Kama saizi sisi Kakamega ni industries tu, tunahakikisha kwamba tunaweka viwanda after viwanda, tumeweka kiwanda ya unga, na tunaendelea kuweka zingine kuhakikisha kwamba at least vijana wanapata kazi, because when you create more employment opportunities, they will not have these fights between the elders and the youth in terms of employability. Yeah.
Okay. Muda unanikimbiza mbio na ningependa kupeana dakika moja kwa kila mmoja.
Niseme jambo moja tu. Niseme jambo moja tu kuhusu hilo jambo. Ni kwamba huyo mtu ya 50 years ukifuta yeye kazi sahihi, mtu ya kwanza kuumia ni vijana, kwa sababu anategemewa na vijana.
Sekunde 30.
Ako na vijana analipia school fees, ako na vijana.
Kila wakati atakuwa anapiga simu. Tuma kitu nyumbani. Aya, sawa, nataka tuanze na wewe basi kwa sababu tayari umeweza kuzungumzia kwenda mbele tufanyeje basi, tunatafuta suluhu sana sana kuhakikisha matatizo ya vijana yameshughulikiwa, hasa swala la ukosefu wa ajira na vile vile kuna ile wanasema kuna gap katika masuala ya skills na mambo mengine na ujumuishwaji hasa wa vijana katika masuala ya kikatiba.
Asante. Mimi jambo moja ningependa kuhimiza serikali za county, na ambalo nimeona kuna baadhi ya serikali za county zimefanya, ni we do business opportunity mapping, kujaribu kuangalia ni wapi watu wanaweza kuwekeza na kuhamasisha vijana kuhusu hizo nafasi, so that we do business opportunity mapping, we know which business can survive where, then we disseminate that information to young people. Na tukifanya hivyo, a lot of young people wataweza kuanzisha biashara ambazo ni endelevu, yani sustainable businesses. And that way, we'll be able to create gaps within our economy. We'll be able to create jobs for our young people. Thank you.
Asante. Bwana Pande, tufanyeje kwenda mbele?
Asante sana Dora. Niseme kwamba hii hoja ya kupunguza umri wa kustaafu hatuwezi kumaliza leo. Siku zote wazee wanaambia vijana kwamba wajihusishe na biashara, lakini tunajiuliza kwamba mbona wao wenyewe wasistaafu ama watoke katika kazi za serikali wafanye biashara. Iwe kwamba mtu akiingia afanye kazi kwa serikali miaka kama 20, achukue mkopo, aende ajitafutie, apeane nafasi kwa wengine pia. Tutakuja kuzungumzia.
Naam.
Mwisho ni kwamba iwapo counties, serikali za gatuzi zitafanya nusu za mikakati ama jitihada ambazo zimewekwa na serikali ya kati, tutapiga hatua kubwa sana kuwanufaisha na kuwaempower vijana. Iwe kwamba kila county imefanya juhudi kuwasaidia vijana katika grassroots na county level, ili tupunguze stress katika national government na tuweze kusaidiana. National government inapoweka Youth Enterprise Fund, najua sahii wanaweka Youth Enterprise Investments Bank, tukuwe na matching funds kutoka katika counties na tuweze kusaidiana kusaidia vijana pale chini.
Asante. Waziri Masicha, dakika yako moja.
Mimi kitu ningependa sana ifanyike both at national and county level ni a lot of youth dialogue, because wakati vijana wanapewa nafasi wazungumze, ukimpa nafasi atazungumza nini anataka. Hata wakati unazungumzia business mapping, tusiache wazee watufanyie business mapping, wacha vijana wakuwe hapo ndani waseme mimi hii biashara ndio ningependa kufanya, huku kwetu ni hii biashara itafanya vizuri. Manake pia wakati mwingine we make decisions for the young people on things they don't want, so tunawapatia opportunities. That is why when young people are given opportunities in terms inclusivity, will not have problems, because a lot of problems tunakuwa nazo manake they are not included in a lot of things. Mimi mara yangu ya kwanza kuja hapa studio ilikuwa wakati wa kureject finance bill, manake I was an advocate kuzungumzia, na we felt included because we talked and our voices were heard.
Mkasikizwa. Naam.
Yes.
Okay, kwa hivyo vijana wahusishwe katika mazungumzo mbalimbali.
Yes.
Asante sana. Huu mjadala tuwezi kukamilisha, tutapanga tena zungumzia masuala ya vijana ni mengi tu. Tuone basi ni yapi ambayo tutaangazia tena katika muda ujao. Na maswali pia najua yako mengi sana kuhusu Nyota program. Kwako labda unafaa kupanga uje uambie vijana vipi mnachagua vijana ambao wanapata zile pesa za serikali. Msikilizaji na mtazamaji, kwa sababu ya muda tutakomea pale, lakini ningependa kusema asante sana kwa wageni wangu hapa studioni, Bwana Philip Pande ambaye ni mwanaharakati na Ushirikishwaji katika masuala ya vijana. Asante kwa kuweza kufika, na vile vile Waziri Jacqueline Masicha kutoka kaunti ya Kakamega, kwa idara ya vijana, michezo na jinsia na vile vile tamaduni, na kwako pia Mheshimiwa Benson Muthendi kutoka hazina ya Youth Enterprise Development Fund. Asanteni kufika katika studio zetu. Na kwa wote ambao pia wamefanikisha makala haya, wapiga picha wangu, waelekezi wangu pande zote mbili za studio, na vile vile ningependa kusema asante Nancy Kemunto, Dennis Chisaka na vile vile Wamui Masila kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushirikiano na vile vile kuweza kuwa na production hii katika njia iliyo sawa. Hadi wakati ujao, asante kuchagua Radio Taifa na KBC Channel 1. Vipindi vyetu vinaendelea. Mimi naitwa Dora Manya.